Nimeishi Dar es Salaam miaka mingi, karibu kwenye miaka 20 na hivi. Pale tukakutana na changamoto za maisha, tukaona ugumu wa maisha kutokana na changamoto zingine ndogo ndogo, tukaamua kurudi nyumbani kupambana na kilimo.
Kilimo kimekuwa na impact kubwa sana kwangu mimi, kimenilipa kwa sababu kama hivi linavyoonekana shamba langu hili na mikorosho jinsi inavyoonekana, nimetayarisha na bado naendelea kuifanyia grafting kwa ajili ya kuleta korosho bora kabisa.
Korosho inaitwa dhahabu ya kusini. Korosho ndo dhahabu ya kusini, ndo zao letu kuu la kimkakati la kibiashara kwa maana ya mikoa ya kusini.
Kiukweli tunamshukuru sana Mama Samia kwa sapoti ambayo anaitoa kwa wakulima kwa kugawa pembejeo bure, kitu ambacho kimepelekea uzalishaji mkubwa sana kwa mwaka huu 2024 2025. Ukifuatilia historia ya ghala hili, miaka yote hatujawahi kupokea zaidi ya tani 4,000 za korosho kipindi chote, lakini mwaka huu tunashukuru sana kwa kuwa tumepokea zaidi ya tani 14,000.
Baada ya bei kidogo kupanda mwaka huu, kidogo inatutia moyo.
Wakulima wanasherekea, wanashangilia. Taarifa tulizo nazo hadi sasa ni kwamba wakulima wetu wa korosho kusini nzima kutoka bodi ya korosho, trilioni 1 pesa ya Kitanzania imeingia mifukoni kwa wakulima. Haya ni matokeo ya mfumo mzuri wa uuzwaji wa bidhaa zetu hizi, mazao yetu haya ya korosho. Mfumo wa uuzwaji umebadilika. Sasa hivi tuna mfumo wa TMX kwa maana ya mauzo mtandaoni. Ina maana mtu anaingia kwenye mfumo, anaonyeshwa kuna mzigo wa tani kadhaa wenye ubora huu, wenye kupatikana eneo hili, ananunua. Kwa hiyo anajua kabisa anaenda kununua korosho yenye ubora huu, yenye ujazo huu, kwa ukubwa huu, na anasafirisha kupitia bandari ya Mtwara.